Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi binadamu siku zote tunaishi na tunakosea Allah subhanahu wa ta'ala, mambo chungu zima tunakosea Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuambia kwamba tukirudi atusamehe madhambi yetu, lakini kuna madhambi baina wewe na Allah subhanahu wa ta'ala, hayo yeye hiari yake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hakuna kitu kibaya sana ambacho Allah subhanahu wa ta'ala hakiingilie jambo hilo isipokuwa mtu mwenyewe asame. Jambo hili ni kuchukua mkopo, deni kwa mtu, ni jambo baya sana ambalo Allah subhanahu wa ta'ala haliingilii baina mja na mwenzake wamekopana. Hili ni baina wewe na yeye basi. Na utaona hapo amekuja maulama wamefananisha kwamba mtu mwenye kudaiwa kafa na deni ni kitu kibaya sana, na siku ya Kiyama, siku ya hisabu, Allah subhanahu wa ta'ala hawezi kuingilia mambo haya, isipokuwa kumwambia yule mtu umemsamehe, hujamsamehe, hujamsamehe, hana cha kumlipa. Hakuna, kutakuwa hakuna pound, hakuna dollars, hakuna riali, hakuna chochote, isipokuwa amali zako nzuri atakuwa anapewa yule mtu, na ikiwa hasitoshi itachukuliwa maasi yake unapewa wewe. Sema balaa, balaa ni moja katika balaa kubwa sana. Maasi unamuomba Allah subhanahu baina wewe na yeye, unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe, unafahamu yeye ile yake mwenyewe, lakini kuchukua kitu kwa mtu ni kitu kibaya sana, kuchukua mkopo. Na wamekuja maulama wanafananisha kwamba bora mtu ikiwa huwezi kulipa deni uandike, uachikie wasia watoto wako kama mtu fulani amechukua kitu wakirejeshe. Ni hatari, kitu kibaya sana. Na imekuja katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa kawaida yake kabla hajamsalia maiti huwa anauliza, haulizi kwamba mtu huyu ni mzinifu, wala haulizi kama mtu huyu hasali, wala haulizi kama mtu huyu mwizi, wala haulizi kama mtu huyu ana amali yote mbaya, isipokuwa huuliza swala moja tu Muhammad sallallahu huuliza mtu huyu ana deni, huyu mtu ana deni. Na ikiwa huyu mtu ana deni, basi ilikuwa Mtume Muhammad sallam alikuwa hamsalii mtu mwenye kuwa na deni. Mtume Muhammad sallam alikuwa hamsalii kabisa. Ni moja katika balaa kubwa sana hili. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atustiri rabbil alamin na atuongoze katika ndio khairati, na Mwenyezi Mungu atujalie daima tukiwa tuchukua vitu vya watu tuvirejeshe, na atujalie khairi inshallah. Sawa Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam.